Huko Zanzibar, waandishi wachanga wa vitabu wameshauriwa kujitokeza kwa wingi kuandika vitabu mbalimbali ili kurithi kazi za waandishi wakongwe wa vitabu hivyo. Ushauri huo umetolewa na washiriki wa kongamano la kimataifa la pili la Kiswahili, ambapo wamesema kwa sasa inaonekana waandishi wengi wa vitabu wanaotambulika ni wakongwe, huku vijana wakionekana kutojitokeza kuandika vitabu kwa wingi.
Kama tunafikiri inatosha kongamano hili kuja na wazo la kuanzisha mfuko wa waandishi. Unaweza kuwa mfuko wa riwaya au mfuko wowote, na kongamano hili liwe sehemu yake kabisa ya maazimio kwamba tunaanzisha mfuko ambao utasaidia waandishi kuchapisha kazi zao. Huo mfuko utafute fedha kwa namna inavyojua.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kazi watu wanafanya, lakini wanarudi nyuma kutokana na hawafaidiki na kazi zao moja, lakini pia hawathaminiki na kazi zao. Kwa hiyo ili waandishi wachanga waweze kuwarithi waandishi ambao wametangulia, ipo haja ya wahusika wa haya. Nikizungumzia zaidi pengine kwa hapa ni BAKIZA ndo mama yetu, iweke mkakati maalumu pengine katika kongamano lijalo sasa.
Wale ambao bado watakuwa na msukumo wa kuandika, akiona kwamba kasukumwa kando na mchapishaji, yeye anachofanya ni kujaribu kuichapa kazi mwenyewe. Sasa jambo la namna hiyo huwa na matokeo ambayo si mazuri sana, kwa sababu unakuta kazi ya namna hiyo inakosa uhariri kwa mfano. Sasa ikikosa uhariri, ikaenda kwa wasomaji namna hiyo, unakuta hatuendelezi kitu ambacho kinafaa kuendelezwa.